Katika benchi lile la Yanga ni Chamu Nchimbi Duma. Vikosi vya timu zote mbili ndio hivi vinaingia ndani. Bakari Nondo Mwamnyeto, Faisal Salum Abdallah Toto katika laini nzuri ya kupendeza, wakiwa katika rangi nzuri vile vile Tanzania Prisons wakiwa wanaingia katika dimba hili, Michael Salum Pesa naye akiwepo. Kwa upande wa Yanga, Faruk Shikalo, Kibwana Shomari, Yadi Sin Mustafa, lakini Zawadi Mauya eneo la katikati, Bakari Nondo Mwamnyeto, Faisal Salum Abdallah Feitoto, Michael Sarpong akiaminiwa pia leo, Carlos Carlinhos, Jacob Sonye pamoja na Haruna Niyonzima, Tuisila Kisinda. Iko kibabe kwelikweli, Benjamin Edward Asukile atakwenda kuanza hapa, lakini kwa upande wa Tanzania Prisons, Jeremia Ramadhan Kisubi, Michael Ismail John, Benjamin Asukile, Vedastus Muhambi, Nurdin Chona, Jumane Alfadhil, Kimenya Salum, Lambert Sabiyanka. Katika bench Zlatko Krmpotić pamoja na Juma Mwambusi. Na here we go. Ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mchezo namba 6 katika uwanja wa Mkapa, Yanga Sports Club dhidi ya Tanzania Prisons. Kabumbu kianza namna hiyo. Salum Mayanga katika benchi la Tanzania Prisons na kocha mkuu Abdallah Haji anakataliwa. Farid Musa Kanao, Farid Musa Maliki bado anacheza Tanzania Prisons, anakwenda kuondoa ngoma ile, bado anamiliki Tanzania Prisons. Shaka cross dongo ndani, wanaondoshwa jana Mohamed Salum Kopi anakatani kabani. Wajela jela wanatangulia katika uwanja wa Mkapa, bao la kwanza katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara katika uwanja wa Mkapa. Unaweza kusema Tanzania Prisons wanawahi, wanakwenda kuwaduaza wananchi, wanakwenda kuwatandika bao la mapema kabisa hili katika mchezo. Kocha Krmpotić Zlatko Lambia Chance Bianca anaambia jamani, ndio tunaanza kufanya sasa ile gwaride tunalianzia hapa kwenye dakika ya 7 tu hii. Wanatangulia Tanzania Prisons. Labian Chance za Bianca. Tazama mpira ulianza pembeni, Mohamed Salum Kopi ikapigwa nje ya 18 ukaenda pembeni kwa mlinda mlango Faruk Shikalo. Mohamed Salum Kopi kwenda kuondosha ule mpira na mlinzi wa Yanga, lakini ukamrudia Charles Bianca akaweka kambani bao la kwanza kwa Tanzania Prisons. Kaseke nahodha wa Yanga, Sarpong anapoteza Yanga nafasi. Pasi nzuri sana kutoka upande wa kulia kwa Michael Sarpong, kichwa chake kinakwenda nje ya lango la Tanzania Prisons. Tazama hiyo, Nchimbi Duma Ditram Nchimbi kishatanguliza kwa Michael Sarpong, anakataliwa bado. Farid Musa, Faridi waka anapoteza nafasi. Sarpong anaona, anafumba macho, anasali. Huyu ndio Michael Sarpong anakwenda ku level scoreboard katika uwanja wa Mkapa. Amejitahidi sana Michael Sarpong, mara jitihada wajana kwake Michael Sarpong akicheza katikati ya walinzi Vedasto Steven Muhambi pamoja na Nurdin Issa Chona. Bao la kwanza kwake katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, wakiwa wanaonekana na kuonyesha kwamba ndio yule Michael Sarpong kwa Yanga. Tazama cross kutoka upande wa kulia, alikuwa kutokea na Michael Muhesa, Farid Musa Maliki akaiweka katikati ya lango Tanzania Prisons. Hakuwa na jinsi ama hakuwa na kitu kingine cha kufanya zaidi ya kwenda kutingisha zile net za Tanzania Prisons na kulevel scoreboard. Maliki Farid Musa, Farid Musa Maliki katika mawindo madhubuti katika lango la Tanzania Prisons, anapoteza Yanga, wanakaa anapoteza Yanga nafasi nyingine. Unataka nini Deus Kaseke? Tazama Farid Musa akapotea Duma, lakini alikuwa anakwenda kupress tu. Deus David Kaseke kidogo tu. Salum Mayanga Umeshanyanyuliwa katika lango la Tanzania Prisons kwa Michael Sarpong, nafasi kwa Yanga, wananchi wanakwenda kujigonga wenyewe. Michael Sarpong anakamata mlinda mlango Jeremia Ramadhan. Tazama pasi ya kifua maridadi sana hiyo kwa Duma Almanusura katika lango la Tanzania Prisons, Nurdin Issa Chona, lakini hodari pia mlinda mlango Jeremia Ramadhani Kisubi. Emmanuel Mwandembo anaambia twende kazi. Kibwana Shomari katika lango la Tanzania Prisons, nafasi kwa Yanga, bado hajaondoka. Sarpong wanapoteza Yanga. Michael anaweka ndani, Nurdin Issa Chona anaucheza anatoa nje, bado wanayo mali ile. Faisal Salum Abdallah, mwamuzi anasema ni foul na anakwenda kujisachi mwamuzi. Kadi ya kwanza kwa Adil Buha. Salum Abdallah, Fei Toto ilianzia namna hiyo. Faisal Salum kaenda kuondoshwa katika reli ile na Adil Buha. Mwihambi, Fei Toto, Zawadi Mauya ametoka pembeni tena. Kibwana Shomari katoka Kibwana, fantastic. Kibwana Shomari anapoteza. Michael Ismail Deus Kaseke shaitanguliza ile nzuri sana kwa Duma, anakataa kwenda kudai mpira unakwenda. Mwamuzi anasema endelea na kabumbu. Jeremia Kisubi Kepoti chekewa haelewi. Deus Kaseke aliweka kwa Michael Sarpong akakataa, na kabumbu ilikuwa toka nje. Picha zinaonekana kabisa kabumbu ile ambayo kwenda kuchezwa na mlinda mlango Jeremia. Dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara katika dimba la Mkapa zinamalizika namna hii. Ambacho walifanya kipindi cha kwanza ambacho hakistahili. Mwamuzi Emmanuel Mwandembwa akiwa anajibizana hivi na officials wa timu ya Yanga, wanaonekana vile vile kutokuridhika na waamuzi kutokana na mpira ambao unaonekana kutoka nje, unaonekana kuwa na munkar kwa kweli, lakini ndio kabumbu ilivyo. Haya ni kipindi cha pili, mchezo kati ya Tanzania Prisons dhidi ya wananchi Yanga kikianza namna hiyo, nani anakwenda kuchukua alama tatu ama watabaki namna hii katika mabao 1-1? Na mabadiliko kwa upande wa Yanga, Deus Davis Kaseke kapteni akiwa amekwenda nje, Yakobe Sone akiwa anaingia mchezaji mpya kutoka Kulikana, huku Tunombe Mukoko akichukua nafasi ya Farid Mussa Maliki. Tita Mchimbi kaiweka ndani sasa, ile cheza kwa sigino Benjamin Osukile Sarpong. Mabadiliko ya kwanza kwa Tanzania Prisons, Adil Buha, huku akiwa anaingia Ezekia Mwashilindi. Sarpong, Michael Animo Neka cross Dongo anakwenda kuondosha. Faisal Salum Abdallah, Fei mpira unakwenda nje. Tazama, akanyoosha msuli, mpira ukaenda pembeni mwa lango la Tanzania Prisons. Kwa Tanzania Prisons kapita Fuadi Mbishi kashapita katika lango la Tanzania Prisons, kashaweka ndani, nafasi kwa Yanga. Duma anapoteza na kwenda nje. Tita Mchimbi, ilikuwa ni kitu ambacho kinatafutwa katika lango la Tanzania Prisons. Tazama, free header alikuwa na kugonga mpira, anakwenda pembezoni mwa lango la timu ya Tanzania Prisons. Tita Mchimbi akawa anaangalia tu Vedastus Mwihambi juu sana, wanaondoka counter attack kwa Tanzania Prisons, ishapenyezwa nafasi kwao, wanaweka kabani, wanapoteza nafasi Tanzania Prisons. Tazama, aliyokewa maridadi sana ile, lakini kwenda kucheza Faruk Shikalo, poteza mpira pale. Samson Bangula alikuwa anamwangalia tu Faruk.
Sarpong, Kibwana Shomari imepita katika lango la timu ya Yanga, anakamata Tanzania Prisons huku anaondosha Nurdin Issa Chona, Feitoto Zawadi Mo kaitambaliza, imefika ile, anafanya nini? Press Dongo katika lango la timu ya Yanga, anapoteza nafasi Tanzania Prisons. Anaongea sasa Faruk Shikalo, tazama cross maridadi sana ile, anakwenda kupoteza Tanzania Prisons. Narudisha alipotoka Faisal Salum Abdallah, Yacouba Songne imepita kwa Tuisila Kisinda, Michael anapoteza nafasi nyingine kwa Yanga. Tuisila Kisinda anapoteza nafasi Yanga. Futwa kimaridadi sana kwa Tuisila Kisinda, shot off target. 5 kwa Yanga, akaukaliza chini. Tazama Yacouba Songne, pasi maridhawa kwa Tuisila Kisinda, akawadanganya walinzi wawili. Tazama Nurdin Issa Chona pamoja na Michael Ismail wakawa hawana la kufanya, lakini mpira unakuwa off target, akiwa anakwenda nje bila shaka Salum Kimenya akiwa anaingia Kasimu Mdoe. Michael Ismail, mwamuzi anasema ni foul kuelekezwa Yanga. Farid Musa Maliki na Haruna Niyonzima. Rivado yuko pale pembeni. Rivado wa Angola ama kutoka kule Rwanda, Angola, sasa akiwa kwenye klabu ya wananchi. Tunombe Mukoko na Mukoko Tunombe ana hamasa kweli kweli. Mukoko ambe Yacouba Songne, Yakub imepita. Hey, Yasin Mustafa tayari amekwisha otea. Naambia tayari ile line kibendera kilikuwa juu wakati mpira unapigwa ule, kwisha otea Yasin Mustafa. Sarpong kashaiweka, imefika nzuri kwa ajili ya Chimbi. Chimbi na kamata mlinda mlango Jeremia. Pasi nzuri sana Michael Sarpong kwa Duma Ditamu Nchimbi. Mkwaju ule kwenda kwenye mikono Jeremia Ramadhani Kisubi. Haya, na katika lango la timu ya Yanga, nafasi kwa Tanzania Prisons, Mdoe anapoteza nafasi. Prisons ilikuwa nafasi yao. Kazi kazi, mpira wake unakwenda ha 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 ha, nafasi, anapoteza nafasi Yanga. Tuisila Kisinda, tazama mpira hukuwa na madhara sana, lakini Michael Ismail alikwenda kutoa sadaka kwa Tuisila, shuti yake anakwenda nje, off target. Ake Faruk imepita Yakuba, mwamuzi anasema ni foul. Nurdin Issa Chona, kadi anakwenda kuchukua tena, anajisachi tena. Mwamuzi alikuwa na kadi ya njano Nurdin Issa Chona na mswadakta, red card, kadi nyekundu kwa Nurdin Issa Chona, kadi nyekundu. Ugumu ndio unaanziaga hapa sasa kwa makocha. Tazama Salum Mayanga alikwenda kumzuia Yakub Sone, mwamuzi Emmanuel Mwandembo alikuwa pale akasema hiyo ni kadi ya njano ya pili ambayo ni kadi nyekundu. Yasin Mustafa, Yasin sheka maji ndani, nafasi kwa Yanga, anapoteza nafasi nyingine. La haula la Yakub Sone. Ilikuwa fursa nzuri sana kwa Yanga kuandika bao. Cross ya kusakizia ya Yasin Mustafa iliwachanganya wa Benjamin Asukile anakwenda kuweka nahodha, huku Salum Mayanga akiwa anafikisha ujumbe kweli kweli kwa wachezaji wake, huku kocha wa Yanga Kiprotich wakiwa kama hivi hawaamini ambacho kinaendelea katika dimba hili la Mkapa. Wanakaba tu Tanzania Prisons. Yasin sheka maji katika sebule ya Tanzania Prisons, wanapoteza, wanaondosha Tanzania Prisons.
Kitacho wanusuru Tanzania Prisons ni jihadi tu. Na dakika 90 za mchezo wa Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara katika uwanja wa Mkapa zinamalizika hivi. Mchezo wa kwanza kwa timu zote mbili, mchezo nambari 6, Yanga wakilazimisha sare na wajelajela Tanzania Prisons kwa kufungana bao 1-1. Tunombe Mukoko akiwa anauma jezi yake ile kwamba wanakaribishwa na sare katika mchezo mgumu kweli kweli, mchezo mzuri, mchezo wa kupendeza, huku Salum Mayanga kocha wa Tanzania Prisons akiwa anafuta jasho upara ule. Dakika 90 zikimalizika, mchezo wa Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara kutoka katika uwanja wa Mkapa, Yanga Sports Club 1, Tanzania Prisons 1. Nilikuwa hapa Ulama Eid Salim. Bye bye.